Alright, this is the situation in Mombasa right now, in Mombasa CBD. During the protest. Zilikuwa zimekuja zote? Eh? Video zilikuwa zimekuja? Zote? Karibia. Oh. Kwa sasa maduka ya mfungwa wengi wameweza kuogopa. Kama unavyokumbuka last week maandamano kulikuwa na uoni ulikuwa unaendelea hapo ni Mombasa CBD. Hii ni baada ya maana hii ni maandamano, siku ya maandamano kuweza kuendelea hapa. Eh? Ya wapi?
Magari yameandikwa yale ya kubeba patroli na gesi yameandikwaje? Keep distance, kaa mbali, weka mwanya, kwa sababu ukilikurubia ili saa yote.
Ha?
Na kuna laini nyingine usikurubie.
Vipi? Ah, hata vizuri wazee. Hata tunafikiria tunarudi nyumbani kidogo.
Nilikuwa hata mimi nimerudi angalau niwaacheni hiyo soda. Lakini serikali iko strong. Serikali iko strong.
Ndio uende. Ukikurudia ile misumari
Anaongea, nataka aongee.
Bali hapa.
Yes, habari yako? Nashukuru sana serikali ya Kenya. Nashukuru sana serikali ya Kenya. Unajua hii nchi ni nchi ambayo iko na investors na iko na watu wengi, lakini sioni maandamano kama inafaa. Naomba serikali izidi kuwa na power na naomba serikali idumishe amani, institution na manyumba za watu, wanabiashara wasiharibiwe, watu wajaribu kusaidiana, watu waheshimu serikali, angalau watu wakuwe ni mandugu. Hii mambo rais amesema tukae tuongee, nendeni kaeni kwanza msikize habari nini kiko. Kuna jambo ambaye hamtaelewana lakini kitabadilika. Lakini nilikuwa naomba serikali wasikize wa vijana na serikali ijaribu kupatia watu haki yao, na ningeomba hii shida imekuwa, hali imekuwa ngumu, na hii hali vile imekuwa ngumu, nilikuwa naomba serikali ijaribu kufanya mambo chakula na vitu zikuwe bei ishukishwe, sababu wananchi wamesoma, vijana wamesoma, lakini hakuna maendeleo yoyote. Kitu mimi naomba serikali itoe kazi kwa wingi, wa vijana waweze fanya kazi na wananchi waweze fanya kazi. Lingine, shirika za human right kidogo pia wako na dhulma dhulma, lakini hizo dhulma zao pia wawachane naye, wacha vijana watafute haki yao, wawe wakae kando, sababu human right ni uongo tu, hakuna kitu wanasaidia wananchi. So nilikuwa naomba wananchi waweze kuwa wafanye kazi yao, na wananchi wa vijana wadai haki yao na haki yao wapatiwe. Kama ni kazi, kama ni pesa ameahidiwa, yote weko juu ya meza wapatiwe. Kwa hayo machache, nawashukuru sana, lakini shirika la Human Rights wakae kando, wajiweke kando, wasiingilie mambo ya vijana, wakae kando. Hiyo muda yote vijana na wao wanateswa, wao walikuwa wapi? Saa hii hatutaki story yao.
Vile mnatufanyia si vizuri bana serikali. Vijana tumesoma, tumepata madigrii manenenene, lakini huku nje tunateseka sana. Alafu sasa kitu kimoja ningesema, President wa Kenya William Samoei Ruto, wewe bana, wewe ulichukua hiyo kiti lakini uko hujui kitu cha kufanya. Kwa sababu wewe ulisema sisi ndio utatusaidia sisi vijana na mama mboga. Lakini kitu tunachoona sasa hii unatutesa sana. Unatutesa sana sisi vijana. Kijana kama mimi nategemewa baada ya miaka miwili mitatu niwe na familia, nitawalisha nini? Wanawake wetu ni wagumu kuwa maintain kwa sababu hatuna kazi, atabidi akimbie kwa babangu. Sasa kama mimi sina kazi na sina pesa, nitamilikaje huyo mwanamke na nitakuwaje na familia next year? So William Ruto, tungeomba tu hicho kitu kiache, upe yule anachokiweza, kwa sababu kimekushinda na tushatuonyesha hapo. Maneno yangu haya yametosha.
Kwa majina nani?
Mimi naitwa Kerry Vascos, natoka Mombasani, weza nitamazuna.
Na majina?
Mimi naitwa Ali Ali Juma. Sina mengi ya kusema, mwenzangu ashasema kila kitu. Ruto venye ambavyo anatutesa sana huku. Sisi vijana tunalala njaa. Yeye yuko kwake hajui tuishi vipi. Kama kuna kitu ambacho sikitisha kuhusu swala ule mtoto ambaye alipigwa risasi 9, aliulizwa swali kama hiyo akasema ati mtoto yuko alive. Kuna kitu kama hiyo sisi wa Kenya tunajua kweli?
Au mtu atutambue, afu atoke. Yangu ni hayo tu ya.